Siku moja Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa.
Amina.
Akasema kwa jina Yesu inuka. Alipotamka uponyaji ukaja.
Amina.
Mwanzoni Roho Mtakatifu alikuwa anazunguka, lakini dunia ilikuwa tupu na hakuna kilichofanyika.
Yes. Yes.
Mungu aliposema iwe nuru, ndio ikawa nuru.
Amina.
Maisha ya mtu yanategemea tamko unaopokea.
Yes. Amina Baba.
Naongea na mtu mahali hapa?
Amina.
Naongea na mtu mahali hapa? Sasa tamko ninaoachilia kwako, hata kama sijakuwekea mkono, amini hiyo tamko inabadilisha maisha yako.
Amina.
Amini hiyo tamko inabadilisha maisha yako. Ndio maana tumetamka Daudi, ndio maana Yesu akauliza, je, wengine hawajapona? Samueli akatoka kwa madhabahu, Ana alikuwa tasa, Ana akapata mtoto. Shida yake ilikuwa kupata mtoto. Alipopata mtoto angeondoka, lakini akarudi kwa madhabahu. Ili unachopata kwa madhabahu inalindwa na madhabahu. Chochote unachopata kwa maombi inalindwa kwa maombi. Usipojua kulinda unachopokea haiwezi kukusaidia. Sauli bado ni mfalme, anaongoza watu, lakini ufalme wenyewe umeshaondolewa. Mungu anamwambia Samueli, kwa nini unamlilia Samueli Sauli? Nimeshamnyang'anya ufalme. Yeye anaona ni mfalme, kumbe ufalme umeshaondolewa. Kuna watu wamebaki na kazi ya pambo tu, kazi halisi imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na pesa pambo tu, lakini pesa yenyewe imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na ndoa tu kama pambo, ndoa yenyewe imeshaondolewa. Ndio maana nasema kila wakati kama kuna usajili ya waingize ili wamuingize kwenye kiti, alafu anamvalisha na ile joo, anasema kwanzia leo umekuwa mfalme wetu, kwa sababu wanajua kanuni ya kiti lazima uketishwe na mtu. Leo tuna watu wamejiketisha wenyewe, ndio maana inapoanza kuwaka moto una sapoti. Samueli akatumwa kutoka mbali aje amketishe Daudi kwenye kiti. Na leo Mungu ananituma nikuketishe kwenye kiti. Wengine na kuweka kwenye kiti ya kimataifa. Utaenda Ulaya, utaenda Marekani, utaenda nchi mbalimbali, hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Kwa jina. Wengine kiti ya promotion yako, wengine kiti ya ndoa yako, wengine leo nakuweka kwenye kiti ya biashara. Utafanya biashara mpaka utakuwa tajiri, tajiri, tajiri. Mmoja alisema tafsiri wa tajiri ni kuwa na zaidi ya uwezo, zaidi ya mahitaji yako. Maana mtu anayetaka bilioni 1 ana milioni 500 bado ni maskini pia. Tajiri, mtu anayetaka milioni 500 anapata bilioni, huyo mtu amekuwa tajiri. Maana ana pesa ya ziada ambayo bado haina maono nao, ndio anatafuta nitaifanyia nini. Na wewe pia Mungu anaweza kukuketisha pakoje kuja tajiri, lakini kuna siri ya kwanza, lazima uwe na mtu ya kukuketisha. Huyo mtu kiroho anaitwa spiritual father au spiritual mentor, baba wa kiroho au msimamizi wa kiroho. Leo kuna watu ye mwenyewe ni baba askofu, ye mwenyewe ndio mchungaji, ye mwenyewe ndio kila kitu. Maana ukitaka kumwambia ujumbe, ye mwenyewe ana ujumbe. Ukitaka kumwambia fanya hivi, ye mwenyewe fungu la kumi anaikulaga mwenyewe. Ukitaka kumwambia maana kila kitu ni yeye. Ukitaka kumwambia kuombea, yeye mwenyewe anajiwekea mkono kichwani anajiombea. Lakini lazima uwe na mtu anaitwa baba au anaitwa msimamizi. Hata sisi tunavyoona hapa tuna baba, tuna wasimamizi. Maisha ya mtu, hata mtoto wako uliyemzaa, siku ataishi kwamba ana msimamizi tena, atafanya maovu ya ajabu. Lakini mtu yeyote anayeishi juu yangu kuna msimamizi, akitaka kurudi saa 4 anasema hapana, lazima nirudi mwisho saa 12. Kwa sababu anajua juu yangu kuna msimamizi. Hata kwenye ulimwengu wa kiroho, waliofanya maovu mengi ni watu ambao wanahisi kwamba hawana msimamizi, hana mtu wa kumwambia kitu.
Kumweleza kitu ili uweze kuketishwa. Kitu namba moja, lazima ukubali kuwa na mtu anaitwa baba au kuwa na mtu anaitwa msimamizi. Tumoja sema amen. Na mimi nitafurahi niitwe baba kwako, na nitafurahi niitwe baba kwako, niitwe baba kwako. Ndio maana ubatizo tunaenda nao polepole. Tukija kubatiza, najua tunabatiza watu walioamua kutoka moyoni. Kuna mtu anaweza kusema amen? Hiyo ni kitu namba moja. Samueli akatumwa kwenye nyumba ya Yese aende kumweka mtu, kwa sababu huwezi kujiweka mwenyewe, lazima aje mtu akuweke. Na leo Mungu amenituma na mafuta ya Bwana yako juu yangu, nimekuja kukuweka. Na ukiwekwa leo, hakuna uchawi itakuondoa, hakuna mizimu itakuondoa, hakuna pepo itakuondoa. Anasema kuna mamlaka itakayokuondoa. Israeli waliwekwa hata kabla ya kuzaliwa. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, hata kabla utoke kwa tumbo yako nilikuweka. Israeli waliwekwa hata kabla ya kuzaliwa. Miaka mingi Mungu alimwambia Ibrahimu, uzao wako atakayewabariki atabarikiwa, atakayewalaani atalaaniwa. Baadaye kuna mfalme anaitwa Balaamu, anatafuta mganga wa kienyeji Balaki, anasema kalaani watu wale, lakini anafika anasema siwezi kuwalaani kwa sababu watu hawa wameshabarikiwa. Na wewe uchawi utakugusa, na wewe pepo itakugusa, uganga itakugusa, ufalme wa giza itakugusa kwa jina leo unawekwa. Mungu akuweke leo, Mungu akuweke leo, Mungu akuweke leo. Mtu aliyewekwa, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mtu aliyewekwa, hatua ya pili, ana ujasiri ya kila anachofanya. Kama utapata vizuri. Nisema juzi hapa, rais wetu